Ya Raila Amolo Odinga tayari yameanza huko Bondo, Siaya County, na nataka nikuoneshe tu vile mambo yanaendelea huko nyumbani kwa Raila Amolo Odinga. Mazishi yakiwa yameanza rasmi, mtazamaji wangu, nikuoneshe vile viongozi ambao wameweza kuingia tayari. Nimeona Francis Atwoli ameweza kuingia, tumeona viongozi mbalimbali wanaendelea kuingia, lakini tunatarajia tuangalie kama Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka na hiyo timu ya opposition wataweza kuingia pale, mtazamaji wangu, pamoja na William Samoei Ruto na viongozi wote ambao wataingia pale. Kwanza kabisa nataka nikuoneshe tu current situation, mtazamaji wangu, vile mambo yanaendelea hapo, mtazamaji wangu, Bondo, mahali ambapo baba Raila Amolo Odinga anapumzishwa siku hii ya leo, mtazamaji wangu, kulingana na ile wili yake ambayo alikuwa ameandika kwamba akipoteza maisha yake aweze kuzikwa baada ya siku 3 ama baada ya 72 hours. Mtazamaji wangu, kabla sijaharibu muda wako sana, kwanza tazama vile shughuli zinaendelea, alafu
Stahiki. Katana upande ule wa pili, tafadhali nitaomba kwaya.
Shukran.
Katana, nitaomba kwaya upande huo wa pili watupe wimbo wa Injili tunapopokea rasmi mwili wa kiongozi wetu, tafadhali.
Naam, asante sana. Ndio. Basi shukrani sana mwenzangu Sergeant Misango Mbae. Upande wangu wa pili nitaipisha kwaya ya Mseto wakaweze kutupatia wimbo. Kwaya, tuendelee.
We are kindly requesting all those in the presidential dais, please take your seats. Kindly take your seats. Those in the presidential dais, the protocol team would like you to take your seats so that we are able to ensure we are ready to begin. Choir, uwanja ni wenu.
Kwaya inaendelea kuweza kutupa hymn, viongozi wetu wa kidini wakiwa wamejipanga kutoka idara ya jeshi kumpa buriani kiongozi wetu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga.
Ambia wa nyuma bwana wasonge hivi. Wale wa nyuma wasonge hivi. Kidogo tuone hapo. Nataka tuone hivi. Songeni hivi kidogo. Kidogo kidogo.
So mtazamaji wangu, hiyo ndio current situation upande wa mtazamaji wangu Bondo, Siaya County, mahali ambapo Raila Amolo Odinga anapumzishwa siku hii ya leo. Nimekuambia watu ni wengi sana ambao wanataka na wangetaka sana kuweza kuja kumzika Raila Odinga, kuzingatia kwamba huyu amekuwa baba wa Wakenya wengi. Watu wengi sana wamekuwa wakimuita Raila Odinga baba, na watu wengi sana wametamani kuja kuweza kumzika, lakini ndio hivyo, nafasi haingeweza kutoshea watu wote, kwa sababu tuliona wakati wa body viewing jana watu walikuwa wanapewa sekundi 3 tu kuweza kuangalia tu hivi wakipita. So watu ni wengi sana, baba ni wa baba wa watu wengi, sio baba wa mtu mmoja. So mtazamaji wangu, nangojea kabisa kwa hamu tuone kama kinara wa Wiper pamoja na Rigathi Gachagua watafika pale, na kama watafika pale watapokelewaje, kwa sababu unajua mtazamaji wangu, nimekuambia kinara wa Wiper Dr. Stephen Kalonzo Musyoka ndio mtu pekee ambaye anaweza kuongea Nyanza region kwamba mniunge mkono, na wakamuunga mkono, kwa sababu amekuwa na Raila Odinga kwa muda mrefu sana kuliko hata William Samoei Ruto, kwa sababu William Ruto hajasimama na Raila Odinga sana. Ametumia nafasi kubwa sana kwa maisha yake kumtukana na kuongea mbaya kuhusu Raila Odinga, lakini Kalonzo Musyoka pamoja na ama Kalonzo Musyoka amekuwa na Raila Odinga hiyo miaka yote, licha ya kwamba Raila Odinga sometimes alikuwa na kama anamuonesha madharau, kwa sababu hata 2022 Kalonzo Musyoka alifanyishwa interview kama atakuwa deputy president na akaanguka, na bado akasimama na Raila Odinga. Yani amekuwa akisimama na Raila Odinga hiyo miaka yote, mtazamaji wangu, mpaka leo hii hajawahi kumwacha Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo huyo ndio mtu pekee ambaye nadhani kwamba anaweza akakubalika huko upande wa mtazamaji wangu, ama anaweza akakubalika huko upande wa mtazamaji wangu Nyanza region kama ataitisha kiti cha urais. Mtazamaji wangu, huyo ndio mtu ambaye maybe anaweza akapata kura kidogo huko, lakini sio Gachagua na sio William Samoei Ruto. Lakini ngoja tuone kwanza kama wataifingia pale, na kama wataingia watapokelewaje. Hiyo tu ndio itatuonesha kama kweli Kalonzo Musyoka anatosha kuongoza watu wa Nyanza region, ama kuweza kuwa convince wampigie kura, ama ako bado. Na nitakuwa narudi hapa hapa kukueleza zaidi, kwa sababu hii ni Jtany Daily Politics, na leo tutakuwa live kabisa kwa muda usiokuwa mrefu sana. Nitakuwa nimeingia studio ili tuendelee kuchambua kwa ndani zaidi kuhusu kifo cha Raila Odinga na kuhusu mazishi yake ambayo yanaendelea siku hii ya leo upande wa Bondo, Siaya County. Rest in peace, Raila Odinga.